April, mara baada ya kipindi cha maswali, kamati ya bajeti na serikali. Mshafanya Jumanne, saa Jumatano saa 8 ndio na sisi tunakutana, kamati ya uongozi, kamati ya bajeti na serikali, ili kuweka mambo yote sawa sawa. Na mkumbuke waheshimiwa wenye viti wa kamati zetu zote, hiyo siku ya Jumanne wakati kamati ya bajeti inapokutana na serikali, kufuatana na kanuni zetu, wenye viti wote wa kamati mbalimbali ni wajumbe wa kamati ya bajeti siku hiyo. Kwa hiyo inakuwa kamati ya bajeti ile kama ilivyo, lakini wajumbe wenye viti wote wanahudhuria kama wajumbe wa kamati ya bajeti pia, ili kuweka mambo haya sawa sawa. Vinginevyo, kwa wale watakaosafiri, kwa kweli nawatakia kila la heri. Jitahidi sana madereva wenu wasikimbie mabarabarani na magari, lazima mcontrol driver. Ushauri wangu, gari kikimbia mwisho kilomita 90 kwa saa inatosha. Kishafika 90 unamkumbusha bwana, anza kurudi chini. Kwani unakimbilia wapi? Siku hizi mabarabara yamekuwa safi. Serikali yetu imefanya kazi kubwa sana. Utafika tu, taratibu utafika. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula ambao ni Dr. George Mulamula, mume wake. Oh, yule pale. Karibu sana shemeji. Mama mmoja na baba kabisa, day one. Jambo zuri sana. Lakini pia yuko ndugu Luminata Maerere ambaye ni pacha wa Mheshimiwa Waziri Mulamula. Yuko wapi? Huyu. Asante sana. Asante sana. Karibu sana. Karibu. Na ndugu Michael Maerere, mume wa pacha. Asante sana. Karibuni sana. Lakini wako wageni watatu wa Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk ambao ni ndugu Ryan Kasim Mohamed. Huyu ni shemeji yetu, mke wake wa Mheshimiwa Mbaruk. Karibu sana mama. Karibu sana. Yuko ndugu Munir Mbaruk, mtoto wake. Karibu sana Munir. Yuko Amira Mbaruk. Karibu sana. Na yuko Ahlam Mbaruk. Karibuni sana. Karibuni sana. Kama tunavyofahamu, leo saa 9 kamili jioni zoezi la uapisho litaanza kule Chamwino Ikulu leo. Wenye viti wote wa kamati zote na makamu wenye viti wote wamealikwa kwa niaba yetu sisi kuhudhuria hafla hiyo ya uapishwaji wa waheshimiwa mawaziri. Kwa hiyo basi la kwenda huko au mabasi ya kwenda huko yataondoka hapa saa 7. Saa 7 juu ya alama. Kwa hiyo naomba sana wenye viti na makamu wenye viti tutumie usafiri huo ili tuweze kuwahi kufika kule mapema. Saa 7 juu ya alama mabasi yataondoka katika eneo hili la Bunge. Kwa kuwa shughuli za leo zimekamilika zote, nichukue nafasi hii basi kuahirisha shughuli za Bunge hadi Jumanne ijayo tarehe 6 mwezi wa 4 saa 3 kamili asubuhi.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hadi kufikia hapa shughuli za Bunge kwa siku ya leo zimeahirishwa mpaka siku ya Jumanne saa 3 asubuhi. Na utakumbuka kuwa shughuli za leo zimeahirishwa mapema, na hii ni kutoa nafasi kwa mawaziri na mabadiliko ya mawaziri ambayo yameweza kufanyika ili mawaziri waweze kufanya makabidhiano, lakini vile vile na kutoa nafasi pia baadaye ili waweze kula kiapo. Na utakumbuka mapema tu miongoni mwa walioapishwa hii Leo ni wabunge watatu ambao wameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan mapema hapo jana, na huyu ni Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Balozi Liberata Rutageruka Mulamula na Balozi Mbaruku Nasor Mbaruku. Na hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Mimi ni Anet Andrew na mkalimani wa lugha ya alama alikuwa ni Habibu Opurute. Kwa heri mpaka siku ya Jumanne saa 3 asubuhi.
Sana mtazamaji wa TBC1 kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ambayo ulikuwa ukifuatilia kutoka bungeni Dodoma, shughuli kubwa ambayo imefanyika kama ulivyomsikiliza Anet Andrew na ulivyofuatilia shughuli ya bunge. Kubwa zaidi ni kuapishwa kwa wabunge watatu ambao Mheshimiwa Rais aliwateua jana, ambao ni Mbaruku Nasoro Mbaruku alikuwa balozi, sasa ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na ameapishwa kuwa mbunge sasa, na baadaye atakapoapishwa tena rasmi kuwa naibu waziri akimsaidia waziri wake ambaye ni Balozi Liberata Mulamula. Ni mwanadiplomasia mbobezi kabisa huyo ambaye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amempa dhamana ya kuongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na watakapoapishwa hapo baadaye Balozi Bashiru Ali Kakurwa kutoka katibu mkuu kiongozi kuwa balozi, na tayari ameshaapa katika nafasi hiyo. Ni kushukuru kwa nukta hii. Sasa niendelee kufuatilia matangazo yetu ya TBC, na pale itakapotimia majira hayo kama ulivyomsikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, majira ya saa 9 alasiri tutakuletea pia matangazo hayo moja kwa moja. Kwa sasa karibu katika matangazo yetu mengine. Naitwa Joseph Bura, asante na kwaheri kwa sasa.
Kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini.
Kuna mwanga nauona mbele yangu, wapofusha macho yangu.